Mwanahabari wetu Ruth Samuei ambaye amekita kambi Nakuru akitujuza mengi tu, na nafahamishwa hivi sasa anazungumza na viongozi wa dini. Ruth Samuei, kazi kwako.
Naam, Frida, asubuhi ya leo baraza la maaskofu mjini Nakuru wameweza kutoa ripoti yao wakikandamiza baadhi ya matukio yaliyoweza kushuhudiwa jana, ikiwemo maafisa wa askari ama maafisa wa polisi kutumia nguvu baadhi ya waandamanaji waliokuwa wanatekeleza tu haki yao kuelekea pale barabarani kupinga tu yale mambo ambayo hawajafurahia katika serikali. Lakini bila kuzungumza mengi, na nitaungana na wao waweze kutueleza kwa kina yale mambo ambayo walikuwa wanazungumza na sisi hapo awali. Utaanza kwa majina na utueleze mmeweza kusema vipi kutokana na matukio ambayo tulishuhudia hapo jana.
Kwanza naitwa Bishop Charles Marita, mimi ndio mwenyekiti wa baraza hili la maaskofu hapa mjini Nakuru na kaunti yetu ya Nakuru. Ningependa tu kusema kwa urahisi na kwa wepesi, kuna mambo katika imani yetu hatutarajii, lakini ikifanyika kama wananchi na pia kama watu wa Mungu tunahusika, na ndio sababu tunasema kwamba hatukutarajia jana itakuwa hivyo. Tulikuwa nafikiria kwamba ni maandamano kama ya kawaida na vile iliendelea wakati wa kwanza. Na sasa wakati tuliona kwamba mambo imechafuka, imeharibika, tuliuliza ni roho gani imeingia katika nchi yetu, kwa sababu hiyo sio roho tunaombea. Tunaombea roho ya umoja, ya upendo, ya kuunganika pamoja na kujenga. So kile kilifanyika jana kwa maskari, kwa vijana na wale watu waliokufa, si kwanza kabisa tunatoa pole, maana hatuamini kumwaga damu ya mtu, hatuamini kabisa. Maisha ya mtu ni Mungu anayo. Haturuhusiwi kuchukua maisha ya mtu hata kana kwamba amekosa. Ana nafasi ya kutubu ama kujigeuza, ama una nafasi ya kumzungumzia aone makosa yake. Kwa hivyo kile kilifanyika jana, sisi maaskofu hapa Nakuru hatukufurahia upande wote. Hatusemi upande moja, upande wote, upande wa wale wanaandamana na upande wa askari na serikali, hatukufurahia. Maana mimi naamini kabisa na tunaamini tunatakikana kulindana na kuchungana na kulinda nchi yetu. Na kama kuna kitu kinafanyika, tunaamini kwamba masikilizano ama kujadiliana ama kuongea ndiye nasaidia, lakini kupigana, kuuana na kufanya mambo yale tuliona jana, kama askofu sisi hatufurahi. Na tunaomba kwamba kuelekea mbele, viongozi wetu, rais wetu, wananchi na wabunge wote na makanisa kwa ujumla, tujifunze kubeba nchi yetu, sio kujibeba, kwa sababu hatuko hapa milele. Kila mmoja wetu amepatiwa nafasi ya kufanya majukumu yake, na tutatoa hesabu kila mmoja mbele za Mungu. Lakini kwa sasa nchi hii ni yetu, na kile kilifanyika hatukiungi mkono. Na pia tunasikitika kwamba damu ya mwanadamu ikimwagika, nchi haiwezi kubarikiwa. Nchi haiwezi kubarikiwa na damu imemwagika. Hiyo sikudanganyi na siwaogopi. Damu ya Akan, ya Abel ilipomwagika, hata Mungu hakukubali. Hala kwamba mtu amekosa, msaidie arudi kwa laini. Na ndio sababu tunasema tafadhali, viongozi wetu, mko hapo mtusaidie, mko hapo mkuze nchi, mko hapo muunganishe watu, mko hapo muone uchumi imeendelea kwa njia zote na amani idumishwe. Kwa hivyo kama maaskofu hatukufurahia.
Tumeangalia hapo awali ulipozungumza ulieleza kwamba jambo hili la Wakenya kuja barabarani na kuandamana imekuwa ni jambo ambalo imekuwa ikisokota kwa muda, imekuwa ikipikika, na jana tulivyoona maelfu ya watu wakijitokeza iliashiria kuna jambo. Unaweza kusema vipi kuhusiana na hayo? Na pia jana tuliona rais aliweza kutoa ripoti akisema ya kwamba maafisa wa KDF wanastahili kuja barabarani ama kuingia mijini kusaidia maafisa wa polisi. Utaanza kwa majina.
Naitwa Bishop Abraham Gitu, mimi ni coordinator wa hii council ya bishops. Kwanza natoa pole kama chairman vile kwa wale wote wamewachwa na wapenzi wao katika hiyo harakati ilifanyika. Second, nataka kusema hii imeendelea. Gen Z walikuwa wanaongeleshea parliament, na parliament is totally independent sababu is one of the government. But the parliamentarian demonstrated that they had earless head. Hawakusikiza hao watu, and therefore They should be take the blame. Don't put a total blame to the president, because president belongs to the executive. It is the first to begin with, ni hao parliamentarian hawakusikiza wao na wanajifanya ndio wamepewa donation, sijui ya power wamepewa yoyote, hawawezi kusikia hata watoto yao. So in future they should pray God to have ears in their head. And therefore, the second thing, we don't recommend future that fracas like that. Also to our youth, they should also know that we have one Kenya, and one Kenya is there to stay. And they have their brothers and their mothers in this. Na ikiharibika iwake, wanawakishia moto mama zao, baba zao, sister zao, ndugu zao. So let in future. But also don't forget, the first day or 2 days they went very well, so in a gentle manner. But tunaona kuliwekwa watu wengine mikora, wana nguo za raia na mabunduki, hao ndio wanaagitate kushoot watu. And it is my request, my prayer to the president, in the future such a character wanaenda kwa kujifanya ni askari na wameenda kuua, wanaenda na nguo za raia. They should totally, if they belong to the force, wavae uniform na waonekane. Sasa hatujui ama ni mikora na ilitumwa na nani. So in the future we resist that. As for majeshi to come in town, we say no, peacefully. We don't like that. Sababu majeshi haijafika pahali ya majeshi. Na sasa wakati tunahitaji majeshi tutatoa wapi? Sababu wakiletwa wanafanywa civilian. Tutatoa majeshi wapi wakati tunahitaji majeshi? So our president, peacefully, prayerfully, we pray you to share of majeshi in the barracks. Let the police do. And you youth, don't beat the police. They are your brothers. They are your sisters. Don't be thieves. Don't be robbers. In Jesus' name. Therefore,
Kabla turudishe studio, wito wako kwa rais kuhusiana na mswada huu ambao ulipitishwa hapo jana kabla ya mtafaruku kushuhudiwa pale bungeni ni upi kama maaskofu?
okay, thank you. Thank you. We could be happy if the parliament heed to the ZZ to shelve that bill. But now it has gone beyond the parliamentarian. It is now with our president. We ask the president now to refuse to assent to that bill. Automatically, earlier the better. God bless you.
Frida, jinsi ulivyosikia ni kwamba maaskofu ama baraza la maaskofu hapa Nakuru wanasema wanasihi rais ya kwamba asiweze kutia sahihi mswada huo wa fedha ambao ulipitishwa hapo jana na wabunge. Niruhusu tu nikusomee idadi ya watu ambao waliathirika kutokana na mtafaruku ama maandamano yaliyoshuhudiwa hapa Nakuru. Watu 14 waliweza kupata majeraha ya risasi. Wawili kati yao waliweza kufariki, mmoja kwa sasa amelazwa katika chumba cha wagonjwa wa hali mahututi, watatu wanasubiri kufanyiwa upasuaji ilhali wanane wako katika wadi ya kawaida. Tutazidi tu kufuata hali ilivyo katika kaunti hii ya Nakuru na tutakujuza pindi matukio yoyote yatakapochipuka. Frida.
Asante sana Ruth Samuel Chesenge hapa akitujuza mengi tu kutoka.